Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri inasema hivi kwamba jua anakupenda kwa siri, zigundue ishara hizi 8 leo, hakika utaenjoy. Inawezekana upo kwenye maisha hapa duniani na unashindwa kuelewa kwamba hivi mtu fulani kweli ananipenda au hanipendi, au muda mwingine unaishi lakini hauelewi kwamba mtu fulani huenda anavutiwa na wewe. Sasa leo nataka ukiangalia hizi ishara 8 kwa awe ni mwanamke au kwa mwanaume, basi jua anakupenda na anatamani kwamba mwingie kwenye mahusiano. Kitu cha kwanza kabisa unashangaa anapenda sana kuangalia machoni, na ukimwangalia ni kama vile anakosa amani au muda mwingine anaangalia chini. Maisha ya mapenzi muda mwingine huwa kuna vituko na mambo fulani fulani ambayo yanakuwa yanafanyika ya kutotaka kuonekana wazi au kutokuwa na nguvu na uwezo wa kusema wazi kwamba mimi nahitaji kitu gani kwa wakati gani na kwa muda gani. Ila huwa kuna ishara fulani fulani. Kwa hiyo ukiona ni mwanamke au ni mwanaume kwamba anapenda sana kuangalia machoni, lakini pia ukijaribu kumwangalia na kumkazia macho anaangalia pembeni au anaangalia chini, au ni kama vile anakosa amani, lakini akiwa na hali fulani ya kuwa ni kama alikuwa na mshangao, basi jua huyo mtu anakupenda kwa dhati. Lakini cha pili, unashangaa anachekea kila utani au ucheshi wako na anauona ni kitu cha kufurahisha. Sasa ukiona hivi, jua ni kwa siri sana anakupenda, anakuthamini na anakuona kama mpenzi ambaye anatamani awe naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo unashangaa tu, yani hata muda mwingine utani tu wa kawaida, unazungumza neno ambalo ni kama la kuchekesha au la ya masihala, lakini yeye analichukulia kwa uzito na anafurahi sana kuwa anacheka na anafurahi ukiwa unaongea. Lakini tatu, unashangaa anachunguza kila matendo yako, kila chochote unachojaribu kufanya unashangaa, yani anakuwa ni kama wakili au anakuwa ni kama mchukua taarifa zote zinazohusu maisha yako. Kwa hiyo unaweza ushangaa ulifanya kitu fulani au kitendo fulani, wewe mwenyewe unconsciously, bila kujua, bila kufuatilia, bila kuzingatia, unaweza ushangaa anakuja na kukwambia, siku fulani ulivyofanya hivi mimi nilifurahi. Kwa hiyo unaanza kujiuliza, ina maana huyu ni mtu ambaye ni kama ananichunguza sana. Lakini ukiona hivyo, jua anakuwa anakupenda kwa dhati. Lakini cha nne, unashangaa anafurahi ukimsifia. Sasa ni mpenzi wako au ni mwanaume au ni mwanamke, kwamba unapomsifia tu basi ni kama umemjaza, umemvimbisha kichwa na ananiona ni kitu ambacho ni kizuri sana ambacho alikuwa akitegemea. Kwa hiyo ukiona ni hivyo, basi jua huyo anakupenda kwa dhati na anatamani kwamba akwambie. Inawezekana muda mwingine bado anaogopa. Lakini cha tano, anapenda mzungumze kila wakati, anapenda atume message kila wakati, apigiwe simu kila wakati, lakini pia muda mwingine atumie video call. Sasa ukiona ni mpenzi wako au ni mtu ambaye unashangaa anaanzisha system kama vile kwamba anakuwa anahitaji muda wote mchati, anakuwa anahitaji, na ukiangalia kuchat kwenyewe ni kuvuta, yani anakuwa anatengeneza mazingira kuletea mada zile ambazo zinahusisha watu ambao wapo kwenye mahusiano au wanaotaka au anakutega kutaka ajue kama upo kwenye mahusiano au la. Sasa ukiona ni hivi, jua anakupenda kwa dhati na anatamani muingie kwenye mahusiano, lakini japo ni msiri au anaogopa na anashindwa kukwambia live. Lakini cha sita, anapenda kukuhug au kukugusa. Inawezekana mpo mnaongea, mnapita njiani, mlikuwa mnazungumza au mkutane, anapenda kwamba salamu iwe ni kwa kuhug. Ulishawahi kuona hicho kitu? Ni mtu ambaye hampo kwenye mahusiano ya mapenzi, ni mtu ambaye hamjawahi kuombizana kwamba ya we love each other, lakini yeye salamu zake kubwa sana anakuwa anahitaji ya kuhug, au muda mwingine mkumbatiane, au muda mwingine mgusane tu, kama ni kushikana mkono mnatembea, au kama mkitaka kuzungumza mzungumze mmeshikana mkono. Sasa ukiona ishara za hivi, jua ni mtu ambaye anakupenda na amedata kwa ajili yako, ila inawezekana bado anafanya siri na hataki kukwambia. Lakini cha saba, unashangaa anakukumbuka, anakumbuka kila taarifa, hata zile ndogo sana ambazo muda mwingine wewe ulishazisahau. Unashangaa anakukumbusha, hivi mtu fulani, si ulikumbuka siku fulani tulizungumza hivi? Na wewe mwenyewe ukiangalia kwamba ulishasahau kabisa. Sasa ukiona ni mtu ambaye yuko tayari kukumbuka kila taarifa yako au kitu chochote kidogo ambacho ulishawahi kufanya kwenye maisha, basi jua ni mtu ambaye anakupenda kwa siri.
Lakini cha nane, unashangaa anawaambia marafiki zake kuhusu taarifa zako. Yaani unashangaa kwamba wewe hujajulikana, I mean hujajitangaza kwa marafiki, lakini yeye ameshajua. Kwa hiyo ukifika unashangaa aidha wengine wanakutania au wengine wanakuita shemeji au wengine. Yaani kwa hiyo ni mazingira ambayo unakuta ameshayatengeneza ya kuonesha kwamba mnataka muingie kwenye mahusiano ya ndoa. Kwa hiyo lazima muda mwingine kwamba yawezekana unakosaga fursa za kumpata mpenzi kwa sababu kumbe haujui baadhi ya ishara. Sasa nataka ukiwa unaangalia hizi ishara kwa mwanamke au kwa mwanaume, jua ni mtu ambaye anakupenda, anakujali, anakuthamini na anatamani muanzishe mahusiano kabisa ya ndoa. Ila japo yawezekana basi hajaamua au anaogopa kukuambia. Naitwa Johaness John, nawapenda sana. Nataka mfanikiwe, muwe na mahusiano mazuri, usisumbuke katika kumpata mpenzi, lakini pia usisumbuke katika kumpata mchumba, ili maisha yako yazidi kung'aa nayo ya thamani hapa duniani. Asante sana and see you on the next lesson.